Mtazamaji wa Nipashe Sasa TV, tumepata taarifa za ajali ya lori ambayo limetokea katika wilaya ya Kiomboi kwenye mlima wa Sekenke mkoani Singida, ambapo lori la mafuta limepinduka baada ya kuacha njia na kudumbukia katika daraja lililopo katika eneo la mto Sekenke. Tumempata kamanda wa polisi mkoa wa Singida Debora Magiligimba ambaye yeye ameeleza moja ya chanzo cha ajali hiyo ni kufeli kwa breki, ambapo dereva alijaribu kukamata breki katika mlima huo na ikashindikana, gari likaangukia katika mto uliopo eneo la mlima huo wa Sekenke. Magiligimba ameeleza kwamba gari hilo lilipita katika mzani wa Kiomboi wilayani Kiomboi majira ya saa 1:30 asubuhi likiwa linaendeshwa na dereva Erasto pamoja na utingo wake Ramadhani ambao hatuko nao duniani kwa sababu wameshafariki na miili yao imehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Singida. Gari hilo lilikuwa linatokea jijini Dar es Salaam likielekea Mtukula mkoani Kagera. Mtukula ni mpakani mwa Tanzania pamoja na Uganda. Huenda lori hilo lilikuwa linapeleka mafuta pengine nchi jirani ya Uganda. Lakini kwa taarifa zaidi ni kwamba dereva Erasto pamoja na utingo Ramadhani ni wakazi wa Tabata jijini Dar es Salaam. Lakini pia kamanda Debora Magiligimba ambaye ni kamishna msaidizi wa polisi ameeleza kwamba uchunguzi zaidi wa ajali hiyo bado unaendelea. Hivyo mtazamaji wa Nipashe Sasa, tutazidi kukuletea kile ambacho kimeendelea kutokana na ajali hiyo. Lakini tu kwa ilitokea taharuki, baadhi ya watu waliokuwepo eneo la tukio walirusha video mtandaoni zikionyesha moto mkubwa ukilipuka baada ya gari hilo kudondoka. Haijajulikana lilikuwa na ujazo wa lita kiasi gani. Tunajaribu kufuatilia na tutakupasha kwa undani zaidi endapo tutapata taarifa kamili kuhusiana na ujazo ambao ulikuwa limebeba lori hilo na ni linamilikiwa na kampuni gani na lilikuwa linaelekea wapi exactly. Baada ya kupata kwa sasa lilikuwa inaelekea Mtukula mkoani Kagera. Asante kwa kutazama Nipashe Sasa TV.